Chemist in Central Kenya, as long as they don't have emergency pill in stock, no business. Mbona gynecologist wengi wako Central Kenya? Hiyo swali hakuna mtu amejiuliza hivyo. By the way, in Kenya we have 500 gynecologists. Three quarter of them Central Kenya. Yes, that is the bitter truth. Go to Western. They have only one government gynecologist. Try hugging a Luhya lady. Boom. If she has a transparent clothes, she is pregnant. Do it the right way. Boom, 5 babies. Come back to Central Kenya. Chemist in Central Kenya, as long as they don't have emergency pill in stock, no business. And you are here. You are judging us. As long as you are facing infertility and you started using family planning when you are in class 8, you know very well P2 will always interfere with your hormones for 6 months. And you are here taking P2 like paracetamol. You want people to understand you. Eh? You see, sometimes I wonder, mbona watu hawajawahi fikiria? Go to Rift Valley. You just need to say hi to a Kalenjin girl. She is pregnant. Come back to Central Kenya. Kaende, kaende, kaende. 5 years, no kid. And they are here. Don't judge people. They are facing a lot. Listen. Kuna tofauti ya facing primary infertility na secondary infertility. If you don't understand, listen. Primary infertility ni yenye hujawahi shika mimba at all. Secondary ni yenye uko na mtoto wawili ama mmoja, but unatafuta mwingine umekosa. Msichana ako stage ya kachumbari, anameza P2 kama paracetamol ama Piriton. Na si ati wazazi hawako aware. By the way, nilikam kurealize Central Kenya hata wazazi wanapeleka watoto wao wakiwa form 2 wadunge dawa za family. And you are here, mtoto umempeana kwa kanisa amefanya harusi, alafu unaanza kusema you understand God's time is the best. Which God are you talking about? Watu wengi, 99% ya watu wana face infertility. It's their fault. And you want someone to understand you. Someone to understand you how? Eh? That is the bitter truth. Hakuna mtu ashawahi jiuliza mbona Central kuna gynecologist wengi, even the president, uongee reality. Si previous president alikuwa Central Kenya. Kwanza by the way, government ya Ruto na Uhuru ndio niliona wameanza kuadvertise family planning, ina advertisiwa mpaka na watoto wa high school. Ati tulienda na Mwash kwa daktari, ati kuna ile family planning inafaa mtu. Ati watu wako tofauti. Wacha nikwambie out of experience. Kama una mtoto, family planning obviously interfere na your nini fertility. 100%, si 40 ama 10%. Hiyo nayo ni uongo, lakini watu wako hypocrites. Ati usiseme hivyo, sijui nini. Mbona ukienda kwa government hospital kuwekwa coil ama kuwekwa hii ni 100, ni 100, but kutolewa ni punch. Wewe jiulize. Vitu zingine ni logic. Unastukia msichana ako stage ya kachumbari ameweka hii. Msichana ako stage ya kachumbari anafanya medicine, P2 zimejaa kwa bag. Si baby mtu na hakuna mtu na judge, but we have to create awareness. Juu unakumbuka kuna msichana ashawahi niuliza naweza toa wapi P2, namuuliza for God's sake. Eh? Wewe miaka yako P2 unafanya nini nayo? Kwani huwezi ambia mtu atumie hata protection? Ati kwani ni mbaya? By the way, watu wengi hawajui kama ni mbaya. Before utumie kitu soma maagizo. Hata imeandikwa hapo. Dose moja ina interfere na your nini hormones the next 6 months. Alafu umeikunywa kama mara moja painkiller. Alafu baadaye motivational speaker wanaanza kuambia God's time is the best. Wait, ati it's never too late.
My dear friend, parents, you have to create awareness, eh? Watu wanapitia mambo, but motivational speaker ni kudanganyana tu. Watu wananiulizanga mbona naingilianga motivational speaker. Kuna wale motivational speaker wanakwambianga zile vitu unataka kusikia na wanakupoteza. Hebu watu wakuwe real. Ambia mtu ukweli. As long as una mtoi, wachana na family planning. Mwili itazoea. Mwili itazoea tu, zinaingianga tu, zinafanya, zinakaa dormant. So hivyo ndivyo tu itazoea. So inafika time umetafuta mtoto umekosa. I know kuna wale watu wana face infertility na ni normal naturally. So siko hapa ni lower kila mtu, hata anybody self esteem yake, but nataka tu ni create awareness. Uliza tu mtu wa chemist kama hana P2 anaweza fungua Central Kenya. Wakati wa Moi, Wakale hawakuwa wanapata family planning kwa wakukua. Angalia population. Hao watu wa face infertility. By the way, kwanza unajua watu wanasemanga ati naongeanga vitu zenye haziko. Do the research. Uone place yenye iko na gyna wengi. Gynecologist wengi wako Central Kenya. Unastukia mtu ameface infertility. Hata by the way, unajua place kama Western si rahisi sana usikie msichana Mluya apati watoto. Msichana Mluya kaende kaende one week akose mimba, siku ya tatu anatapika. Central Kenya hata mtu atatafuta mtoto hata miaka 8 na unasikia hapana, aliumbwa hivyo. Hae, vitu zingine wacheni kuexaggerate. Hiyo ni the bitter truth. Najua watu hii kwanza kitu ya kujifanya victim. Wewe una mwenyewe unajua venye ulifanya. Na unataka mtoto wa wenyewe asettle na wewe na ulimess up. Unastukia mtu alitoa mimba sita. Alafu amekosa mtoto anaanza kusema watu wasimjudge. My dear friend, wacha nikwambie ukweli. Unajua hakuna mtu atakuelewa. Hakuna. Kwanza utastukia wenye wanajua venye ulifanya wanaanza kukusengenya wakiambia spouse wako venye ulifanya. Hizo vitu ziko. Utasikia mtu ametoa mimba sita na anaanza kwenda kwa maombi ati aombewe apate mtoto. My dear friend, uli mess up. Imebaki wewe tu na God wako umwambie asahau yenye ulifanya akuforgive upate, but nilikuwa nataka ku create awareness. Hizi vitu zingine watu wanajifanya wamechanuka kuliko wazazi. Msichana ako stage ya kachumbari, zile family planning anajua hata mamake afanyi, hata mamake zingine ajui. Msichana uko stage ya kachumbari, hujapika hata ya chapati, hujafika hata stage ya mukimo. Umetumia family planning kama nane. Na huyo mwanaume mwenye anakufanya utumie family planning, the moment umekosa mtoto bado atakulana nje na azaliwe mtoto. Can you imagine? Msichana mumefanya harusi kubwa, ashiki mimba. Unaenda tu kazini, unajaribu kamfanyikazi one night stand, boom, ako na ball. Alafu uniambie huyo mwanaume bado atabaki kwako? Motivational speaker mwenye alikwambia ati mtu atakuelewa, atakuelewa ni mgani? Anakudanganya. Watu wanadanganyana ujinga ingine. Kuna mwingine aliniambia, mi venye tulipata mtoto mmoja, mi bwanangu ako sawa, hata kama nilikosa ako sawa. Woi, nilimwambia my dear friend, ukisikia kamtu kanakwambia kako sawa na mtoto mmoja, kako na wengine wanne nje, kwa sababu desire ya kupata watoto ni God who create, si wewe unasemanga ati nitaleta. Hapana, hiyo ni God analetanga. Unasikia kwanza, once mwanamke amereach that, hiyo ndio unasikianga lazima uongezee kamoja 30 years ama 35, juu unaonanga wewe na menopause mnakaribiana. By the way, kwanza hii miaka hii generation iko ile kumeza, watu wanameza P2, my dear friend, fertility itawaramba. Itawaramba juu ya kusikiza motivational speaker. Kwanza kuna mwingine nilisikia akiniambia, ai, mi nimetumia P2 miaka yangu yote na niko sawa, niko na watoto wawili. Mili haifananangi, wachana na huyo fake motivational speaker. Mili haifananangi. Eh? Unastukia mbona wewe huwezi jiuliza mbona Waluhya hawananga safe days? Ushawaiona Mluhya na safe days? Hakuna Mluhya ako na safe days. Mluhya anytime Mluhya anaweza shika mimba. Msidanganywe na mtu. Eh? Mbona si unaona wasichana, kijana mdogo ama msichana mdogo unastukia amezaa watoto watano. Alafu uniambie huko kuna infertility imetoka wapi? Mtoto wa class 8 amezaa watoto sita. Eh?
Alafu uko hapa ukijifanya watu hawazaliangi the same. My dear friend, kuna watu wana value fertility yao. Nilikuwa nataka ku create awareness. Motivational speaker mwenye atakwambia umeze P2, ati yeye amemeza P2 miaka 7 na bado ako na watoto, huyo anastahili afungwe kwa sababu mwili yake na yako ni tofauti. Kuna mwenye atazimeza hata daily dose, lakini na atapata, lakini si wewe. Wacha kufanya experiment na watu wengine. Kuna mwingine aliniambia ilimumess. Nilielewa maybe alishika mimba juu alimeza, something like that. Wacha nikwambie girl child, ikifika ni kuface fertility ni wewe itakuwa affect, mwanaume hatakuwa affected, ataenda nje tu na atapata mtoi, lakini wewe itakuwa affect ukiwa peke yako. Kama hujazaa, wachana na dawa zingine za family. Kuna mtu aliniuliza mbona mambo na fertility naiongeleleanga sana. Ni kwa sababu kuna best yangu kitambo ashawaienda hosi akaweka hii ya mkono. So within one week alikuwa ananiambia, "Esther, napumua kama chura." Anapumua hivi. Akimaliza mwezi feelings zilikuwa zimeisha kabisa. Betri ilikuwa low. Akaniambia betri iko chini, iko chini. Akakaa akaniambia, "We, ni kama iko karibu kushut down." Nikamwambia usingoje ishut down juu connect ilikuwa inaanza kumwambia connect charger, connect charger, na ako married. So nilimwambia aende atolewe. So alienda akatoa na within one month alikuwa sawa. So hiyo ndio inafanyanga nione hizi vitu hata kama hujapata mtoto wachana nazo. At least ukiwa na mtoto unaweza sema uko strong ama uko na mtoto unaweza risk, but before upate mtoto wachana na family planning. Thank you very much for the support, guys. I love you all. Nilisema kwa channel yangu nitakuwa naweka yote wazi, siko hapa ni lower anybody self esteem. It's my opinion. So mimi sikuwange hypocrite. So kama nimekuoffend, I'm so sorry. Thank you very much for the support and see you on my next video. Bye.